Inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuweza kuweka mikakati maalum ya kuhakikisha kwamba sera ya afya inaendana na matendo. Haya yote tuliyoyaona leo, wale ambao hawajaona, ndugu zangu, tunataka tuwaambie kwamba kituo hichi cha huduma ya mama na mtoto kilichofadhiliwa na UNICEF hakuna kisichokuwemo mule ndani. Na niwahimize akina mama wenzangu, tuwashajihishe mama wajawazito wahakikishe kwamba wanahudhuria kliniki mara tu ya kujigundua kwamba wao ni wajawazito. Lakini pia baada ya kuhudhuria kliniki ni muhimu waje wajifungulie katika kituo hichi. Kituo hichi kitaweza kuwasaidia kama mama ana tatizo la aina yoyote kuweza kumudu kupatiwa huduma na mapema. Na tuna utamaduni wengine kulidhibiti gamba. Maana yake kudhibiti gamba ni ile kuja kutiliwa tarehe kwa siku ya kwanza na kungoja siku ya mwezi ushafika mwezi wa 9 kuja kujifungua. Hapo kidogo utakuwa hujajitendea haki na unaweza ukapata athari kubwa ikiwemo kumwaga damu nyingi, ambayo hii ni tatizo kwa akina mama wajawazito. Na tumeona kwamba ongezeko hili la vifo linasababishwa na mambo mengi, lakini ni yakiwemo mabadiliko ya tabia ya nchi. Haya yote ndugu zangu ni mambo ambayo yanajitokeza sana, lakini kwa uwezo wa Manani na kwa uwezo waliopewa wataalamu wetu, imani yetu kwamba wataweza kufanya kazi nzuri. Hapa katibu mkuu ameeleza, lakini na mheshimiwa mgeni rasmi ataeleza. Niwaambie ndugu zangu, hospitali ya wilaya Micheweni hii ni miongoni mwa hospitali 11 zilizopo Zanzibar, na hiyo ni sehemu ya afya tu. Lakini tukiangalia tunaona barabara nyingi ambazo zinajengwa ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Barabara hizi miongoni mwa barabara yenye kilomita 10 itafunguliwa kesho kutwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, na ile ya kilomita 8 itawekewa jiwe la msingi na Mheshimiwa Hamza Hassan Juma. Kwa hiyo tunawaomba mhudhurie kwa wingi ili kuona matunda ya mapinduzi matukufu jinsi yanavyoimarika ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Kaskazini Pemba oye! Kaskazini Pemba safi! Lakini pia Mheshimiwa Lela ni waziri wa elimu. Tumeona maendeleo makubwa ambayo yapo katika sekta ya elimu. Kuna yale majengo ya magorofa, lakini na majengo yale ambayo tuliyazoea zamani kuyaona. Lengo na madhumuni ni kuona kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, wanafunzi wote ni kwenda mkondo mmoja, kwenda mkondo, kwenda mkondo.